Wa 100, Zaburi ya 111 mstari wa kwanza. Mzaburi anatuambia matendo ya Mungu ni makuu, yafikiriwe sana na wapendezwao nayo. Ndio hayo makuu ya Mungu, wapendwa, tumeadhimisha hapa siku ya leo. Mambo ni mengi mazuri hivi kwamba hatujui tusemeje. Tunarudia tena kumwambia asante, asante, asante sana. Naomba tena tumpongeze kwa makuu yote aliyotendea siku ya leo. Kwa Baba Mwadhama Kardinali Polycarp Pengo tunamshukuru sana, kwanza kwa utayari wake kwa kukubali ombi letu, lakini pia jinsi alivyotuongoza tangu mwanzo mpaka mwisho kwa ustadi mkubwa, kwa utulivu na kwa ibada, na mambo yote yakaenda vizuri kabisa. Liturujia imekwenda vizuri mno, kama tulivyoomba pale mwanzoni. Liturujia yetu, ibada yetu itawaliwe na roho ya sala, roho ya utulivu, roho ya amani na hata roho ya kuonja alama za kimbingu. Yote tumeyaona. Naomba tumshukuru sana Baba Kardinali. Nipende imeshatajwa tajwa, lakini hapa ninaisema kwa namna ya pekee kabisa kuwashukuru wazazi kwa hao mapadri. Asanteni sana wazazi kwa kutupa hao watoto, kama sio nyinyi hatungewapata kwa hakika. Asanteni mno kwa kuwazaa na kwa malezi mema ya sala, ya sadaka na ya kupenda elimu. Mapadri wa Katoliki wanasoma sana mpaka wakafikia hapo. Naomba tuwapongeze wazazi wote. Watu ambao hawajaguzwa leo ni waseminaristi. Kweli tuwashukuru waseminaristi, hao watoto wa maaskofu Tanzania yote wako hapa, tunalewa mkuimba. Sijui ni kwa sababu gani nimeshasema mkija hapa lazima muimbe. Nyinyi wanakwaya wa Moshi leo umekuwaje? Mbona hamkuruhusu? Watoto wa maaskofu lazima wakifika hapa waimbe, wana mambo yao. Lakini nimependezwa sana wakati wa komunyo wote wamepiga magoti tangu mwanzo mpaka tabernakulo ilipofungwa. Safi vijana, makofi na vigelegele. Sasa msikute tena mnaigiza hapo bila mwadhama, alafu mkienda huko majimboni huko hamfanyi hivyo hivyo. Yaani Yesu yuko altareni, Yesu yuko kwenye anatembeza tembeza huku, ni mfalme mkuu. Tuwe magotini mpaka tumrudishe mahali pake, kwenye ile mahali anapokaa. Heshima kubwa sana inapotea kwenye kanisa. Nashukuru sana waseminaristi, mnatukumbusha taratibu hivyo. Sijui kama hata kuna watu walioona, ni mimi.